Tunaridhishwa sana na uongozi wako Baba Askofu Nyaisonga, na kwa namna hiyo hiyo tunamwombea Askofu Mwasekaga akakusaidie vizuri ili kuridhika kwetu kule tuendelee kuridhika na huko tuendako. Na Baba Askofu Nyaisonga, asante sana kwa changamoto zote ulizozisema hapa. Kwa kweli nilikuwa nawasikiliza pale wabunge wenzangu, umetusaidia kututia nguvu, na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu amefahamu yale ambayo tunayoyasema, hata wewe Baba Askofu umeyaona, na ninaamini kwa amani hii tulionayo na kwa sisi wana Mbeya kuridhika sana na uongozi wako, bila shaka yale yote ambayo yameanza kufanyika ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya mkoa wa Songwe na mikoa jirani chini ya uongozi wako yataendelea kukamilika. Naamini mradi wetu wa njia nne utakamilika kwa amani iliyopo, lakini pia kwa imani ambayo mmempa Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa kwamba ayachukue uliyoyasema. Lakini pia tunaamini kwamba mradi wa maji mkubwa wa Kiwira utakamilika kwa sababu Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Nyaisonga utaufuatilia huo kwa karibu, na sasa umepata msaidizi. Huduma ya kiroho inayotolewa sisi tunaridhika sana, lakini hata huduma ya kimwili inayotolewa tunaridhika sana. Na katika haya ya kimwili umesema hapa kuhusu elimu, ninaipongeza sana Kanisa Katoliki kwa hata kutuletea chuo kikuu. Tunacho hapa chuo kikuu cha Katoliki ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kukizindua, na chuo kikuu hiki ni mwendelezo wa elimu zile zinazotolewa kwa huko awali. Kuna maeneo ya afya na maeneo mengine, kwa kweli huduma nzuri inatolewa. Miaka 125, jubilei ya miaka 125 ya uwepo wa uinjilishaji wa Kanisa Katoliki jimbo la Mbeya, ninaipongeza sana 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 na ninawatakia kila la heri. Asanteni kwa kunisikiliza.